Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imekanusha taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo gazeti moja la kila wiki ambalo limetoa chapisho lake la Juni 30 ambalo linakwenda mpaka Juni 6 mwaka 2020 kuwa inamshikilia na kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. TAKUKURU inasema taarifa hizi si za kweli, kwani TAKUKURU mkoani Arusha haijawahi kumkamata wala kumhoji Mrisho Gambo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha James Ruge, TAKUKURU inapenda kuutaarifu umma kwamba inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kwamba iwapo kuna jambo lolote muhimu ambalo umma unapaswa kuelezwa, TAKUKURU huwa inafanya hivyo kwa kutumia njia sahihi za utoaji taarifa. Hata hivyo, TAKUKURU inawaonya wale wote wanaojaribu kutumia jina la taasisi kwa lengo la kuvuruga na kuzua taharuki kwa wananchi kuacha kufanya hivyo mara moja, kwani iwapo watabainika watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Na inukuu taarifa hiyo, tunazidi kuwaasa wananchi na watu wote wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa, kwani TAKUKURU mkoani Arusha inafuatilia nyendo zote za wote walioonyesha nia ya kugombea na wapambe wao kuhakikisha kwamba hawatoi rushwa ili kuchaguliwa katika ngazi yeyote ile. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Huko tumekuwekea taarifa nyingine nyingi, lakini pia kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Naitwa Tagato James Tagato.